Safisha moyo wako vizuri. Ondokana na mambo ya mawazo ya wanadamu. Japo nasema sasa nitaondokanaje? Kuto kufuatilia, kupuuzia vinavyoonekana. Japo nasema sasa nitaondokanaje? Kuto kufuatilia, kupuuzia vinavyoonekana. Huo ndio msingi unaotakiwa utembee nao. Ukiweza kumudu kutembea na nguvu ile ambayo isionekana inasababisha vinavyoonekana vitembee, utakuwa umepata kitu kilicho chema kuliko kitu kingine cha mtu yoyote. Amen. Ninapoangaliaga mara nyingi kufeli kwa mwanadamu kupo kwa ajili ya mwanadamu anayemsumbua. Na maroho mabaya yanaingiaga kupitia njia hizo. Maroho mabaya hayawezi kuingia kwa mtu ambaye hajali vitu vibaya. Hujali jambo jema na kuliangalia asilipoteze. Lakini mtu mbaya jambo jema hawezi kuliishi, ataliishi baya siku zote, kwa sababu hayo ndo anayoangalia. Lakini mimi leo nakugeuza, nasema angalia lilo jema ili kufikisha mahali pema. Nasema angalia lilo jema ili kufikisha mahali pema. Kumbuka hapa duniani umewekewa hayo mambo mawili, mabaya na mema, na lazima yote uyaone na uyajue. Lakini lazima ujue sana lilo jambo jema. Yaliyo mabaya usitamani kuyajua. So mabaya yanampelekea mtu apoteze njia ya mwelekeo kati ya yeye na Mungu wake. Maana katika mabaya kuna malalamiko, kuna manunguniko, kuna masengenyo, kuna masingizio, kuna kiburi, kuna kujiona, kuna kujiinua, kuna kujitutumua na kutaka kumfedhehesha mtu mwingine. Lakini katika jambo jema huhesabu mambo yote kwamba ni mema, na kama hawezi kumdharau mtu mwingine, hufurahi pamoja na watu wote walio watakatifu, huyachukia mabaya, huziangalia njia zake na kuzilinda ili kutafuta ukamilifu wa imani yake. Kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza nasema kila saa Ayubu alikuwa anatafuta ukamilifu wa imani yake. Huamka asubuhi hata jioni, huku akisema yamkini mwanangu atakuwa amemuuzi Mungu wangu, asije akatuadhibu. Huenda mbele za Mungu na kujenga madhabahu na kumtolea Mungu sadaka kwa ajili yake, kwa ajili ya familia yake na kwa watoto wake. Haleluya. Lakini wewe mwenzangu, wokovu bado hujaingia vizuri. Wokovu ni tunda lililo jema, humuongoza mtu kwenye milango iliyo miema. Kuokoka kunaweza kukufanya usipate wokovu pia. Utajiuliza, kuokoka sasa nini? Kuokoka si ni mlango wa kusema karibu kwenye wokovu. Utakapoingia utapewa njia hizo mbili ili uangalie mwenyewe unataka kuingia kwenye wokovu au kwenye kuokoka. Na ukiokoka unaweza kujitutumua, siku nyingine unajisahau, unamsahau hata aliyekuokoa. Lakini mwenye wokovu ndani huziangalia njia zake, hutafakari usiku na mchana, humtazama hata jirani yake, hujivunia Mungu kwa kumuinua jirani yake naye asubuhi akiwa salama. Maana kuna wengine hawakai vizuri na majirani, anatamani jirani yake aumwe au ahame. Na wengine ukikaa karibu naye umechelewa kujenga, anakata hadi kiwanja chako, anapyanga, anasogea kwako. Na Na usije ukasema mpagani, hadi waliokoka wanaiba viwanja vya wenzao, wanasogeza mipaka. Na maandiko yanasema laaniwe yeye anayesogeza mpaka wa jirani yake. Mungu amejua kwamba jirani ni mtu wa muhimu kwenye maisha yako. Mwingine yuko tayari hadi kudhulumu. Ule ni moyo muovu. Naweza kusema wa walokole. Mimi niliwahi kumwachia mtu alikuwa ameng'ang'ania eka zangu 4 Kigamboni huko. Nimeona amesema hauna haki, nikamwachia. Kwa hivi vitu vyote hivi muda wote naye ataviacha. Pengine hata vyenyewe hivi vitu vyenyewe hata nufaika nacho. Ngoja nimwachie tuone atafika wapi nacho. Maana alivyoona mimi nilinunua kipindi kile kwa hela ndogo. Sasa watu wameanza kuhamia, wameanza kununua kwa hela nyingi. Tamaa ikamuingia kwa sababu sikujenga mapema. Akauza. Mimi nakwenda nakuta mtu ameinua nyumba. Wewe ni nani niambie? Akaambia huna chako, umechelewa wewe, hujaendeleza eneo. Sasa wewe sasa ni serikali au wewe ndio uliyeniuzia? Akasema huna chako. Nikamwangalia mara mbili. Nikamwambia unaongea unatania au ni kweli? Ndio naongea namaliza. Nikasema haya, asante, mimi naondoka. Nikaondoka mpaka leo. Kwa nini? Kuna saa nyingine haifai. Ukiona mtu yuko tayari anataka kutoa roho yako, achana naye. Saa yoyote utamwona naye atakiacha hicho kitu. Pengine hata kama atakiacha hakitamnufaisha. Pambana mjue Mungu, sio ujue vitu. Pambana nafsi yako pia iwe na nguvu ya Mungu. Mungu atakujaza vitu hata vile ulikuwa umedhulumiwa. Maandiko yanasema Ayubu vilivyopukutika vitu, Mungu alirudisha uteka mara mbili. Maana kupambania vitu, alipambana kumjua Mungu na kutunza wokovu. Ugeni ukikaa ndani ya moyo wako, kikipigwa kitu, moyo unahama. Najua pengine ulikuwa na bunda la hela liko hivi. Bunda la hela bahati mbaya wakakuchukulia. Ukiwemo kwenye ibada utulie. Muda wote unasema sijui nabii atatoa nabii kuhusu hiyo hela iliyoibiwa. Na Mungu anatoa ujumbe wa hivi. Anataka mioyo ipone. Amen. Kwa hiyo utasema sasa huyu nabii haoni. Hata nisipoona, hata nikiona. Haimuhusu Mungu hiyo. Yamkini aliona moyo wako huko hapo. Baada ya moyo wako kuupa nafasi kwa Mungu, tafuta ibada. Vitu vingine hivyo vimepewa kufuata wewe. Fungua ufahamu wa maarifa upate kujua una sehemu ya roho, una sehemu ya mwili. Ukikaa katika ibada, toa sehemu yote ya 100% kwa ajili ya ibada. Ukitoka kwenye ibada, toa 100% pia katika vitu vya mwili. Huku pia ukijiangalia, usije ukapotea kwenye njia yako. Kwa sababu viko vitu vingine ukasema nitatoa 100% kwa vitu hivi, vikakusogeza vikakusonga, ukakuta ukapotelea huko. Tunakuwa na kiasi kwenye kila jambo. Ndiyo, hata katika roho pia lazima uwe na kiasi. Huwezi kusema naenda kabisa, naenda. Unaenda wapi wakati bado uko duniani? Haleluya. Hey, mwingine anasema nimezama, amesahau hadi kupikia watoto chakula. Hapo si ni upumbavu? Na Mungu atakuona ni mpumbavu, mpumbavu kweli. Mwingine anasema nimezama, anaacha kwenda kutafuta hela. Hujui utaathirika tu. Lazima uwe na muda wa kujua utukufu wa Mungu umekaa kwenye sehemu gani. Na ukijua kwamba utukufu wa Mungu umekaa katika vitu vyote, basi utaamini vyote vilivyoumbwa na Mungu Ni watumishi wa Mungu. Na ndivyo ilivyonena katika Zaburi 119. Amen. Amen. Hey. Visingekuwa na utukufu wa Mungu, visingekuwepo unavyoviona wewe leo hii. Zama panapotakiwa uzame. Haujaona ma swimming pool kule muda wote wanaogelea? Kuna muda wa kuyaogelea, kuna muda wa kutokuyaogelea. Na hayaharibiki yale maji, yanakuwepo tu saa zote. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha yako, yapo siku zote. Ni chaguzi kuwa na kiasi kwa kila jambo. Huko ndiko kumjua hata uliyekaa naye karibu, kwamba na yeye lazima uwe na kiasi naye. Akizidi zaidi mtakorofishana naye. Hata maji yale kwenye swimming pool ukioga zaidi lazima usikie kichwa kinauma, umezidisha dozi. Haleluya. Naongea na mtu leo, kuna maisha yanabadilika. Pangilia mpango wa ndani, alafu tengeneza ufahamu wako uweze kutambua unachokifanya, ili unapompa Mungu ibada, Mungu ajue ni tayari ni nafasi yangu mimi mtu huyu kunipa ibada. Maana kuna saa zingine unajiharibia mwenyewe, unajitengenezea ukame. Wewe fikiri, upandapo mazao ya umwagiliaji, kwani ni masaa yote unatakiwa umwagilie? Si ni asubuhi na jioni? Ukimwagilia mchana si unaua mazao? Basi jua katika hilo. Jifunze katika vitu vyote unapotembea. Adondosapo kalamu mwenzio, sio vibaya kumwokotea na kumpa, kuliko kaokoto kaiweka mfukoni. Hiyo ni dhambi, kwa sababu uliona ni kalamu yake. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Yes. Matendo mema yako ndani ya moyo wako na matendo mabaya pia yako ndani ya moyo wako. Akili mbaya ipo kichwani pako na akili njema pia ipo kichwani. Bali utendee ipi? Utembee na ipi? Na lipi unataka kulifanya? Usifanye kwa sababu eti nataka nifanye. Ah, no. Na hiyo pia haimuhusu Mungu, inakuwa inakuhusu wewe. Leo nataka ukawe mkuu. Nataka uwe mkuu kwenye kila kitu. Nataka uwe mkuu katika vitu vyote. Nataka uwe mkuu kwenye uweza wa nguvu za Mungu. Nataka uwe mkuu katika mafanikio. Nataka uwe mkuu katika kuishi na watu wengine. Nataka uwe mkuu kwenye kile unachokifanya pia. Yes. Lazima tuainishe na kupangilia. Asante Roho Mtakatifu. Kuna kitu anafanya juu yetu sana. Yes. Tunapotoa nafasi na mipangilio kwa mambo ya tofauti kwa kuainisha, hatutapungukiwa na nguvu ya wokovu, hatutapungukiwa na nguvu ya Mungu, hatutapungukiwa na kitu tunachomuomba Mungu. Tukiweka nafasi katika mipangilio, hivi vitu vyote vitaingia kwenye nafasi, kila kimoja kwenye nafasi. Na pia baya litapata nafasi hapo hapo kwenye sehemu hii. Kuna mahali lazima likae. Useme mabaya hayawezi kukaa ndani yangu, yatakaa na yana nafasi yake pia kwa ajili ya kulijenga lililo jema. Amen. Sasa utawaza hadi najengaje jema lililo baya? Maana baya lisipotokea juu yako huwezi kuinuliwa. Anawaza sabaya. Kwa nini mazao yaweze kustawi? Yanahitaji jambo gani? Yanahitaji vitu vizuri, si vinakuwa vimeoza. Kilichooza si ndio kinarutubisha chakula, si ndio? Sasa si ndio? Maana Sauli asingekuwa na roho mbaya, Daudi asingekaa kwenye kiti cha kifalme. Daudi Mbaya kutoka kwa Sauli kumsumbua, ndipo akaja. Na ndio maana Mungu akaweka watu wanaokoka na wachawi ili uimarike katika maombi, usimame katika roho, ushindane. Na ndio maana alimleta Ibilisi makusudi huku tunako kazi duniani, ili kusudi watakatifu wajitenge na giza. Na ndio maana aliweka usiku na mchana, ili kusudi pia tujue kuna utofauti. Kuna utofauti kati ya mchana na utofauti katika usiku. Na ndio maana alalaye mchana huchoka sana kuliko aliyelala usiku, kwa sababu usiku ndio majira ya kulala. Lakini ukilala mchana utaamka unaumwa, sababu sio wakati wa kulala. Na ndio maana usipoweza kutofautisha, hata nguvu ya Mungu pia itakapotaka kutenda kazi kwako, hutaweza kutofautisha. Utahisi wakati wote ni usiku au ni mchana. Ninaongea nao kuhusu. Naongea nao kuhusu. Naongea nao kuhusu. Naongea nao kuhusu. Nani yuko tayari atakwenda kuyafanya? Nani yuko tayari atataka kuyafanyia kazi? Ukiwa na nia ya kuhitaji Mungu, lazima vijue vitu pia vitakavyosababisha nia yako isaidie kupata hivyo vitu kutoka kwa Mungu. Nia ni mpango alionuia mtu kutoka ndani ya moyo wake. Mwingine anashindwa hata kupata kila anachokitaka kwa Mungu. Hujawahi kuona mtu anatamani Mungu amponye alafu anashindwa kuponya? Nia yake ameweka vitu vingi ndani, nguvu ya uponyaji inakosa pa kupita. Umepanga mavyombo, masufuria kuanzia mlangoni mpaka kwenye chumba cha ndani. Njia itatokea wapi? Inakuwa sio rahisi. Hebu aminika kuanzia leo, nguvu ya Mungu inakaa ndani yako. Ukiamini leo ugonjwa unaondoka, utakaa nao. Nazungumza nasema, ukiamini leo hayo masufuria ukayatoa, ugonjwa uweze kukaa ndani yako, unapona saa hii. Na atakaye kuponya utamuona, ila ni lile neno ulioliamini litaponya maisha yako. Mimi nakwambia wazi wazi, yeyote amwaminie Kristo anao muujiza mkononi mwake. Yeyote amwaminie Kristo anao uweza ndani ya nguvu ya mwili wake. Unasema mimi sijui itakuwaje. Kwani nimesemaje? Aniaminie, anasema niaminie, alafu akabatizwa, ataokoka. Na ishara hizi zitaambatana na wale wanaomwamini. Amesema zitaambatana na mchungaji, zitaambatana na nabii. Na wauliza, amesema zitaambatana na nabii, zitaambatana na nani? Na kila aminie. Sasa kwa nini upungukiwe kama unaamini Yesu? Ama uko fake? Ama umekuja ili ukae tu onekane uko kwenye ibada, ili ukifa wakuzike vizuri? Na kwenye kanisa hili hawaziki vizuri. Yes, usije ukajisahau kusema nikifa yamkini ndio wataniimbia nyimbo nzuri. Kwani utasikia zile nyimbo ukifa? Au utasikia maombi tunapokuombea Baba kwa jina la Yesu mlaze mahali pema peponi? Utasikia? Ushakufa, umeenda peponi hatujui. Umeenda kwenye moto hatujui. Ila wewe ndio unajua uko wapi. Sasa hayo maziko unayotafuta ya kuzika nini? Kumbuka tunachozika sio roho. Roho ndio inayoenda motoni au inaenda mahali pema. Limwili hata tukilizika tukalimbia nyimbo halina kitu. Ni mavumbi tayari. Watu wanaangalia sana ya kibinadamu sana. Fungua moyo yajue ya binadamu, yajue na ya Mungu. Alafu Mbele za Mungu. Usijiigize, jiweke katika hali halisi na uwe tayari. Alafu usiangalie uliokuja nayo madhambi yako. Ukija kwenye mlango na madhambi, si ndio wakati wako wa kutakasika na Mungu? Dhambi zako zikiwa nyekundu, ukija mbele za Bwana zinatakaswa na unaruhusiwa kupata kibali cha kuwa uwe na rangi nyeupe ndani ya moyo wako. Hapo naona nimewagusa, kumbe nabii huyu hazikagi vizuri. Kweli siziki vizuri kweli. Na wakati mwingine hata kwenye msiba wako naweza nisije. Alafu maana atakaye nilaumu ni wewe uliye huko juu, lakini yule aliye kule atanilaumu, amemaliza ameondoka sawa. Sasa atatambua mwenyewe, je, alisikiliza nabii alichokuwa anaongea? Kama alisikiliza atakwenda kukutana na matendo yake aliyoyasikiliza mazuri. Kama alikataa atakutana na hukumu kule. Sasa nabii huko atahusika nini na huo mwili ulioko? Mimi sihusiki na mwili, nahusika na roho, na ndio ninachoongea nacho saa hii. Kwa hiyo ukiniona naongea hapa, siongei na huo mwili wako, huo muonekano wa sura, sijui umevaaje, umepakaje perfume. Ninachoongea nacho ni kile kiko ndani yako wewe. Kibadilike leo, kianze kutembea na Mungu kikamilifu. Mimi sishughuliki na hayo yanayoonekana. Sishughuliki kwamba sijui unalala wapi. Sishughuliki kwamba unalala kwenye magunia. Nashughulika na roho iliyo ndani yako. Kama uko hapa sema Bwana nisaidie. Maana saa zote unawaza nabii atanizika kweli vizuri, watanipigia vigelegele. Nani atapiga vigelegele? Kwani wakipiga vigelegele mwili ule unafaidika na nini? Hali roho iko kwenye mateso. Si bora roho ikawa katika furaha. Wanaotakiwa kupiga magelegele ni malaika watakaompokea huyo mtu kule. Ameshinda yaliyopo hapa duniani. Huku hata wakipiga vigelegele lakini ulishindwa. Havisaidii, watapiga vigelegele, mapepo yanashambulia roho ya mtu. Haujasoma kule kuna funza zinatafuna roho za watu. Kuna nge zinanyofoa, kuna moto. Anasema kule kuzimu yule tajiri akaangalia, anamwona Lazaro. Wewe tuma Lazaro aje. Ibrahimu anasema Lazaro aje wapi? Endelea kula huko huko. Wewe aleta tumaji kidogo, walau hata kidogo tumaji tutapita wapi? Hakuna mlango wa kupita hapa. Kaa huko huko. Alishindwa kuishi na Lazaro. Kumbe angemhudumia Lazaro hata angekufa, Ibrahimu angempokea kwa matendo mema. Na ndio maana kuna watu wengine usiwaangalie kwa nje, wengine wana matendo mema, wanahesabia kuwa na haki. Kuna mtu mwingine haji kanisani, siku ya mwisho atanyakuliwa, alafu mbingu zitamtakasa na kumhesabia haki kwa sababu kuna matendo mema. Haujasoma anasemaje? Wa kwanza atakuwa wa, alafu makahaba watafanyaje? Watafanyaje? Watatangulia. Sasa wataanzaje kutangulia hali walikuwa kwenye ukahaba muda wote? Jiuoji. Pengine kahaba anakuzidi wewe, akipata hela za ukahaba anaenda kutembelea vituo vya yatima, anatoa, anasaidia, anawahurumia wale ambao wewe huwahurumiagi. Anakwenda kuwaona wagonjwa kupitia ile hela aliyopata ya ukahaba ambayo ilikuwa inanusuru hata kuua uhai wake. Anakwenda wagonjwa kule hospitali, anawahudumia, anatoa chote alicho nacho. Anatoa mavazi, anatoa viatu, anatoa nguo, sabuni, sukari. Kwa sababu mimi nimeokoka, alafu namsimanga kahaba. Imeandikwa atatangulia. Sasa wewe utasema aliongoza sala toba. Muulizaje Yesu aliongoza sala toba saa ngapi? Kwani usome pale juu msalabani walikuwa wangapi? Wanyang'anyi wawili. Mmoja si alienda. Mpaka leo yupo, siku tutakao kwenda tutamuona. Alikuwa karibu na Yesu kwenye ule msalaba. Haya, nani alimuongoza sala toba pale? Nani alimbatiza? Kristo ndo mwenye vitu vyote. Anaangalia unavyotembea, mpango wako unafanana na wokovu. Sasa sikutishe tishe mtu. Mimi na upako Kuliko wewe. Na wewe mwenyewe una upako kwa sababu amwamini Yesu ana upako ndani. Kwani amepunguza? Hajaondoa mpaka leo. Yeyote aniaminie, ishara hizi zitaambatana pamoja naye. Kwa jina langu atafanya maajabu. Hata atakula vinavyofisha na hata kufa. Ni wewe hujaamua kutaka kuziruhusu hizo nguvu ulizo nazo. Ninaona watu hapa tayari vitu vinaingia ndani yao. Natamani ukikaa nyumbani kwako usianze kupiga simu kwa wachungaji bwana. Unatakiwa useme Yesu ulisema ukiniokoa mimi, nikikuamini ishara zitatokea. Sema kwa jina la Yesu ishara na itokee. Hata kama utaongea mara moja haijatokea, kaza moyo kwa imani. Anza kujiaminisha kwa ujasiri. Anza kunena kwa nguvu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninanena juu ya hii. Hey! Bidii inapoongezeka kile kitu kinaanza kusalimu chenyewe. Kwamba huyu anajitambua. Amepangilia mipangilio mizuri ndani yake. Hana hofu juu ya analolisema. Ana uhakika na analolisema. Ana uhakika na kila ambacho anakitamka. Sio saa zote unatetemeka tetemeka. Utaomba misaada saa nyingine utakuta mtu amechoka, ataomba maombi ya kukudanganya. Kuna faida gani? Mimi nasema leo Kristo yupo juu yako. Muujiza uko ndani yako. Na kama unaisikia sauti hii inasema muujiza uko ndani yako. Unatakiwa wewe uwasaidie wale ambao hawajasikia. Wale ambao hawajasikia kuhusu Yesu na nguvu zake. Wewe ndio wa kuwasaidia, lakini sio wewe uanze kusumbuka tena. Wewe umesikia habari za Yesu, alafu bado tena unaendelea kusumbuka. Ujinga wa moyo wako. Umepanga vitu vingi ndani, masufuria yamekaa ovyo ovyo. Unashindwa kutoa nafasi nzuri. Wengine wanahangaika hapa, hujui wokovu. Hujui thamani ya wokovu aliyokuokolea. Ndio maana viko vitu unahangaika navyo. Umesimama navyo ndani vinahangaisha. See. Mungu lisaidie kanisa. Nataka uvuke viwango kuanzia leo. Nataka uvuke viwango kuanzia leo. Nguvu za roho unazo, nguvu za mwili unazo. Una mikono yote, una miguu yote, kinywa kipo kinanena, macho yapo yanaona. Hujaamua kutoa ibada kwa Mungu kikamilifu, ndio maana haya yanakusumbua. Kwa sababu kumwamini Yesu sio eti kwa sababu umekuja kanisani, no. Kuna matendo yanatakiwa yaonekane ndani ya moyo, matendo halisi. Ndipo utaziona ishara hizi zinaanza kutembea. Hajaongea uongo yeye mwenyewe, ni shahidi. Mimi nimeanza kuziona ishara za Mungu kabla sijawa mchungaji leo kama hivi nabii. Nakumbuka siku hizo ndo nimeanza kutembea na kutetemekea kitu kinaitwa wokovu. Nilikuwa niko tayari kufunga kutafuta hicho kitu na kutafuta uhalisi wa hilo jambo alilosema yeye aliye juu ya vitu vyote. Nikaanza kusema nikinyosha hivi naona kweli. Nikifanya hivi kweli. Kumbe rahisi. Ni rahisi kweli. Yeye akituokoa hutupa na nguvu zake. Akituingizia wokovu hutupa na maarifa yake. Akituingizia nguvu zake huleta hekima na maarifa. Hebu sikitika, sema nasikitika. Sikuzijua njia vizuri. Yesu nisaidie nijulishe. Kuna mahali nataka nifanyike. Kwa sababu kuna watu wanakungoja huko, wanataabika wako huko. Wakikujia unasema nenda kwa baba Uswege pale. Kazi yako ni nini wewe? Mikono yako inafanya kazi gani na hicho kinywa kinafanya kazi gani mpaka leo useme nenda kwa baba Uswege? Kwa hiyo amekuokoa wewe ili useme nenda kwa baba Uswege.
Kwanza leo nataka ukikutana na mtu ana shida msemeshe kwa neno la Bwana. Akija hapa aje kuabudu tu. Labda kama vile vitakuzidi uwezo kwamba hivi umeshindwa kupata connection. Hiyo sawa, mlete. Akija hapa ndo atamuuliza Mungu, kwenye hili kukoje? Maana hata wanafunzi wa Yesu pia si kuna jambo liliwashinda, wakamuuliza, jambo hili tufanyeje Bwana? Mbona kwako umefanya tu rahisi amefunguka. Sema mambo haya hayawezekani isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Mlango wako unajibu. Amen. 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 Usifikiri hawakufanya vitu vingi, walifanya, ndio maana waliletewa. Lakini kwa yule ilikuwa kigongo. Kifungo alichokuwa nacho kilikuwa kizito, walikuwa hawawezi wanafunzi kukitoa. Na ndio maana akasema mambo haya hayawezekani isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Kuomba sasa kwa namna gani? Ni ule mpango nimesema mwanzo. Kuomba usipange pange mavyombo yatakao kusumbua. Na ndio maana wakati mwingine mnanionaga mimi natoka kuna mahali. Na kweli naweza kukaa wiki, siku ngapi? Naomba. Wewe kila siku umekula ugali, umekula ugali, umekula ugali. Hata ukiambiwa ufunge, unafunga masaa 6, lile la neno liendelee, unashindwa nalo. Umepiga kikombe cha juisi na mkate juu. Mwambie umefunga, sema yeye. Naangalia naona, Mbona Mungu ananiambia hajafunga tena, amefanya, ameenda kula na ugali. Nilishiba vidonda vya tumbo. Anasingizia vidonda vya tumbo. Ina maana yeye aliumba tumbo hilo, hawezi kulinyamazisha. Hujakaa na wokovu ndani, hujazamiria. Kila kitu kinasalimu amri kwa Yesu. Ukiamua na kudhamiria. Hata usingizi unaosema nashindwa kuamka usiku. Ukidhamiria wenyewe kwanza unatoka. Umenielewa vizuri? Mimi nashindwa kuamka. Hujazamiria, umepuuzia. Umeona ni kawaida. Ila wanapoanza kukutesa mambo yanayoonekana, unaanza kutafuta msaada, usaidiwe. Kwanza leo usianze kutafuta msaada, jisaidie kwanza moyo wako kutambua namna ya kufanya, alafu ndipo Mungu ataleta msaada kwenye maisha yako. Sasa zote unajionea huruma, unajionea huruma, unataka ukorome mpaka ndege zishangae hapo nje zinapokuwa tayari zimepambazuka nayo. Na watu wanakoroma mpaka ndege zina kokoro kokoro kokoro. Mwangalie jirani yako, mwambie unakoroma kutoka saa ngapi mpaka saa ngapi? Wengine zisingekuwa kazi wangekuwa naamka hata saa 8 za mchana. Kuna watu wanalala. Na wewe amka, nitaamka. Nitaamka tuendelee na mimi naomba moyoni moyoni. Anaombeje moyoni ukamelala? Anajidanganya. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hebu tuache uvivu bwana. Tufanye maamuzi, tuamue ili tukuze wokovu tulionao. Ili pia tujulikane, nguvu ya Mungu iweze kutusaidia. Mwingine kama huwezi kufunga basi jitahidi usiku uamke. Pia itakusaidia. Ile kuamka usiku ni sawa na mtu anayefunga, kwa sababu usiku kuamka si ni kujitesa nafsi, na pia ukifunga mchana ni kujitesa nafsi. Kwa hiyo pale viko sawa tu. Amka usiku uombe tena, sio lisali moja, walau mawili au matatu, mpaka usikie yes. Maana lisali moja utakujiomba, mwili unakuwa bado hujachangamka. Ukipiga mawili ndio unasikia mwili yes, uko fresh. Na unaona maombi yanaendelea kusema endelea tu. Unatembea huku unaomba, unaombea hiki, unaombea hiki, unaombea hiki, unaombea hiki. Unamwambia Roho Mtakatifu endelea kunipa maombi. Unasikia Roho Mtakatifu anasema yes, huu ndio wakati, kwa sababu mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Nasema natamani kunena kwa lugha, ni mvivu na lala, utanenaje?
Mawasiliano ya wewe kuongea na Mungu moja kwa moja kuliko kawaida ni muhimu, na kama huna lazima ujitahidi tu, pambana katika hali yoyote upate kupata hiyo mlango wa kunena, sababu kuna saa nyingine unatakiwa uombe maombi kwa kunena tu. Haihitajiki uombe maombi Kiswahili chako eti wasikie kila mtu. Kuna saa nyingine lazima utiririke kwa lugha. Masaa ya katika wewe unaomba tu mpaka usikie mwili wako wote, mifupa haina kazi, nyama hazina kazi, tumbo halina kazi, mikono haina kazi, kinywa maneno, meno yanagongana, ulimi unazunguka kwa spidi kubwa, macho yatazami vitu, unaanza kuona katika ulimwengu wa roho vitu vinavyotembea na unavyoachilia moto kupitia lugha unayoongea. Maana kuna nguvu katika mtu anenaye kwa lugha mara nyingi. Amen. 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 Panga vizuri. Umepanga vitu mpaka vimekuwa uchafu ndani ya moyo. Japo ungepanga vizuri vingekuwa vitu vizuri, lakini ulivyovipanga vimekuwa takataka, vinazuia maisha yako yasiende mbele. Mwambie jirani yako, leo nataka nianzishe mfumo mpya. Nitajaribu. Sema nitajaribu kuanza kufanya vitu. Nitapanga ratiba nzuri katika mipangilio. Hey, kwa ajili ya maombi na kutafuta uso wa Mungu na wa maisha yangu. Hey, natamani uwe na afya mpaka uzeeni kuliko saa hii. Kesho nasikia sijui ulikuwa na nini, kesho sijui nasikia ulikuwa na nini. Inasikitisha wakati mwingine. Maana mtu mwingine pengine alikuwa anakuamini, akija kwako ukitamka neno atapona, anakuta kumbe na wewe ndo yako kama yeye. Sasa mimi nijua aliyeokoka hapatwi na hili janga. Unasema wewe haya mambo nikikaa kila mtu yuko na hii, kumbe hamna. Mtu akishaokoka kutengwa na vitu vingine ambavyo mtu mwingine anaweza kuwa vinamsumbua. Wewe hujasoma. Imeandikwa hivyo. Akikuokoa anaukomboa na uhai wako usiingie kwenye mambo ya mauti. Na leo ni siku ya mtu. Sema ni siku yangu. Mungu anipe mifumo yenye akili njema ili nipangilie ninachotakiwa kupaswa kufanya ili nguvu ya Mungu ianze kufanya kazi kwenye maisha yangu. Na Yesu leo afanye jambo kwa ajili ya maisha yangu. Simama, haleluya. Sina Mungu mwingine wa kutegemea ila wewe Bwana wangu mwingine. Sina Mungu mwingine ila wewe Bwana Hallelujah. Na wewe Bwana. Yes, Lord. Wakutegemea ila wewe Bwana. Inua na mikono yako kwa Bwana. Na moyo wako mwambie Bwana, sina Mungu mwingine nitakayemtegemea ila ni wewe peke yako, utakayehuisha nafsi yangu leo na kuninyoshea milango ya mapito yangu, nami nitaingia nyumbani mwako nifanye ibada, na nitapanga namna ya kutumikia, na nitakuwa na akili ya namna nitakayofanya. Sina Mungu mwingine ila wewe Bwana wangu, wewe pekee. Sina Mungu mwingine wa kutegemea ila wewe Bwana, wewe pekee yako. Sina Mungu mwingine, sina Mungu mwingine wa kutegemea ila wewe Bwana. Yes, Lord. Asante Roho Mtakatifu. Naona shughulika. Kuna watu nawashuhudia lakini bado roho zao zimekuwa ngumu, hawajaamua. Tembea kwa walioamua Bwana Yesu. Saa ni saa mpya. Wewe ndio unayechuja saa, chuja kwa nguvu zako zote. Tembea kwa walioamua saa hii. Kuna wengine bado hawajaamua, waache na mizigo yao. Tembea Yesu, fungua watu. Yes, catch out. Ndio, catch out. Asante Yesu, unafungua mioyo iliyo tayari. Mioyo iliyo tayari unaifungua. Mioyo iliyo tayari unaifungua. Naona unaondoa hiyo mizigo kwa sababu iliwatesa kwenye maisha yao. Out. Asante. Ilikuwa inazuilia mpaka ndugu zao hawaokoki kwa sababu ya hayo. Out. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Unaondoa mateso yalikuwa yamekaa ndani ya mioyo yao, yalikuwa yameshikamana na nafsi zao, walikosa kusimama katika ibada zao kamilifu. Out. Moto wa Yesu uondoe hivyo vitu vyote. Jina la Yesu. Kila kilichokuwa kimejibeba ndani yako na kitoa, na kitoa, na amuru kijitoke chenyewe. Toeka kwa njia ya hewa, toeka. Hizo roho zitapikwe nje, zitoke katika morogo yako ya moyo.
Kimefunga moyo wako, ulikosa kuwa na uhuru, na chenyewe kikatike hizo kamba. Catch out. Mabaraza yoyote shetani alikuwa ameyapanga ndani ya moyo wako, na yenyewe leo napeleka moto hapo hapo kwenye hayo mabaraza. Catch out, catch out, catch out, catch out. Wekwe huru, wekwe huru, wekwe huru, wekwe huru, huru, huru kwenye kila kitu kilikuwa kimemeza maisha yako, nasema kikuache huru kwa jina la Yesu. Nataka na afya yako iwe nzuri. Haya maroho yalikuwa yamekalia afya yako, nasema na yeye yatoke. Kila kilichokuwa kimekaa na wewe kimekufanya wewe ufe katika roho, nasema hicho kiondoke, nafsi yako ihuishwe upya katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Fufuka upya, fufuka upya, fufuka upya, jina la Yesu, fufuka upya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naikemea hiyo roho ilikuwa imekuzoelea na kukujengea, unakosa kuwa na uhuru na amani kwenye ibada, ama katika saa unataka kuomba unakutana na roho zinazohukumu kwamba wewe hustahili kumwomba Mungu. Leo na viondoa hivyo vikao vya roho chafu zinazokaa ndani yako. Come out! Huru! Huru! Vikao vyovyote vinavyojificha ndani yako, vinavyozuia na kukupa hukumu, na vikemea. Out! Toka! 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 Kila hukumu iliyokaa ndani yako na iamuru ikutoke kuanzia saa hii, na kuamrisha, na kuamrisha, na kuapiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hukumu yoyote iliyokaa ndani yako inayozuia kupata kibali kikamilifu, leo upo moto unapita kwenye nafsi, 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 upo moto unapita kwenye nafsi. Aya, wekwa huru, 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 wekwa huru kwa jina la Yesu. Out! Chochote kinachohukumu usifanye ibada. Chochote kinachohukumu usiwe na nguvu. Chochote kinachohukumu ndugu zako hawaokoki. Chochote kinachowekwa ngumu ndugu zako hawaoni wokovu. Wewe roho uliweka vikao kwenye nafsi, come out in Jesus name, out. Haya, kwa heri. Majoka yoyote yalikuwa ameweka kikao ndani yako, kwa heri. Mizimu na aina yoyote ya roho za ukoo na ziamuru na zenyewe. Kila nguvu ambayo ilikuja kwa njia ya wakala wa shetani, leo na umoa wa ufalme, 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 out kwa jina la Yesu. Takasika, takasika, takasika kwa jina la Yesu, takasika. Na kuagiza we malkia wa kuzimu, na kuagiza we malkia wa kuzimu, na kuagiza we malkia wa kuzimu. Haya, mtoke huyo binti, toka, toka kwenye hiyo himaya, toka. Huo ni mlango wa kuokoa watu wengine. Haya, haraka, na kukausha kwa umoto kwa jina la Yesu, kwa viwango vya vipimo vya moto kutoka mbinguni. Kaushwa, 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 kaushwa na kukausha bila kukoma. Na huu ni umeme wa moto, na sikuachia hapo ulipo, malkia wa giza wa kuzimu. Come out! Haya, jitenge na huyo mtu, Jitenge na huyo mtu, jitenge haraka. Na kuapiza, jitenge haraka na utoke. Haraka. Kwa jina la Yesu. Na kuagiza jitenge na uondoke. Ondoka. Ondoka haraka. Usikawie, ninakuamrisha. Nenda, nenda, nenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Out. Kwa jina la Yesu. Baba, asante, ninaamuru kuanza sai kila mlango ulioweka wazi kwa ajili ya maisha yao, mbingu zako zilizie baraka kwa ajili yao, mbingu zako ziwape kibali, mbingu zako ziwape nguvu, mbingu zako ziwape neema, mbingu zako zianze kutengeneza maisha yao upya, mbingu zako zianze kuwafanya wakawe baraka kwenye milango ya ukoo wao, katika jina la Yesu. Kelele zozote za mapepo zisikae ndani yao tena. Kelele zozote za sauti za kuzimu zisikae ndani yao tena. Kelele zozote zinazotoka kwenye viti vya enzi vya mashetani visikae tena ndani yao. Ninavikomesha katika jina la Yesu. Say amen. Say amen.